Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Bilionea kijana Afrika na mmiliki wa mojawapo ya klabu maarufu ya soka Afrika Mashariki, Simba Sports Club, Mohamed Dewji amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu sakata lake la kutekwa nyara mwaka jana na namna alivyotishiwa maisha yake huko nchini Tanzania. Katika mahojiano maalum na ya kipekee na BBC Swahili, Mo ameeleza kuwa kipindi kizima alihisi kwamba kuna uwezekano mkubwa hatoweza kutoka salama na kuwa mwisho wa maisha yake unakaribia. Saa 24 za kwanza baada ya kutekwa zilikuwa kama mwezi. Imani ndiyo kitu kikubwa kilichonisaidia katika kipindi kizima. Katika kuikumbuka siku hiyo, Mo ameeleza, walinifunga macho, miguu na mikono siku 9. Tulikuwa na hatuongei sana, walikuwa sio watu wa hapa. Walikuwa wakinitishia na kuniwekea bastola kwenye kichwa na kuniambia kuwa wataniua, ameeleza mfanyabiashara huyo. Mwaka jana mwezi Oktoba, Dewji alitekwa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam. Kufunga mlango wa gari tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa maski nyeupe, wamefunika uso, wakapiga bunduki juu mara mbili, halafu wakaniwekea bunduki. Anasema awali alidhani kuwa ni jaribio la kutaka kuibiwa gari na hakuwa na budi kufuata maagizo alipoambiwa alale chini kwenye sakafu. Kwenye sekunde 60 hivi hao watu wamekuja wamenibeba na kuniweka ndani ya gari. Anasema kilichofuata katika safari hiyo anayosema ilikuwa ni ngumu sana kwake. Watekaji walimvua nguo kwa kuhofia huenda ana kifaa cha kutambua anakokwenda, yani tracker, na kumfungua mikono na kumfunga mikono na miguu kwenye dakika 20 wakamfikisha katika nyumba. Niligundua kuwa lugha wanayotumia sio lugha ya Tanzania, ilikuwa ni lugha ngeni. Asubuhi walikuwa wananifungua mikono, wananifunga mbele, lakini usiku ndio ilikuwa ni mtihani. Walikuwa wananifunga nyuma, na wakinifunga nyuma maana yake huwezi kulala, lazima ulale kulia ama upande wa kushoto. Mo anasema akitoa ushirikiano kwa kila alichotakiwa kufanya. Kikubwa anasema alikuwa akimuomba sana Mungu atoke salama. Siku ya 9 anasema walimsukuma pale Gymkhana na akasikia gari limeondoka. Kwa muda wote alipewa tu kipande cha kanga aliyotumia kujifunika mpaka siku walipomwachia ndipo aliyotumia kwa kujifunika. Mo alitekwa Oktoba 11, 2018 na watu wasiojulikana alfajiri wakati alipokuwa akielekea mazoezini alipofika katika hoteli moja ya kifahari eneo la Oysterbay jijini Dar es Salaam kama ilivyo ada yake kila siku alfajiri kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Siku ya 9 baadaye Dewji alirejea nyumbani salama. Kamanda wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa aliyemtembelea Dewji kuthibitisha kurejea kwake nyumbani alisema watu waliomkamata walikuwa na lafudhi mojawapo ya lugha za mataifa ya Afrika Kusini. Maswali ambayo hadi leo yamesalia kufuatia mkasa wa kutekwa kwa Mohamed Dewji ni kwa nini ametekwa? Nani aliyemteka? Kwa nini hakuwa na mlinzi? Na washukiwa kadhaa wamekamatwa na baadhi yao kuachiwa baada ya kuridhishwa na upelelezi wa maafisa usalama. Aliyekamatwa hivi karibuni ni dereva wa teksi Musa Twaliba aliyefikishwa mahakamani nchini akihusishwa na utekaji wa mfanyabiashara huyo maarufu nchini Tanzania. Mkuu wa polisi Dar es Salaam Kamanda Lazaro Mambosasa alieleza kwamba bwana huyo ambaye pia ni dalali na wa nyumba ndiye aliyewakaribisha mjini watekaji wa Mo na kuwapangisha nyumba ambayo alidai kuwa waliitumia kumficha Mo baada ya kumteka. Kuhusu uchunguzi ulipofikia, Mo amesema kwamba hafuatilii sana uchunguzi ambao unafanyika nchini kufuatia mkasa huo uliotokea mwaka jana Oktoba, mwezi kama huu. Ameeleza kwamba amekuwa tu akisoma kwenye vyombo vya habari na anachokifahamu kufikia sasa ni kwamba kuna mtu mmoja au wawili kutoka Msumbiji, mmoja wa Afrika Kusini na mwingine Mtanzania ambaye amewekwa ndani. Mimi ni mtu nasamehe watu, siweki vitu ndani ya moyo wangu. Kwa sasa Mo ni nani? Mo alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1975, ikiwa ni maana kwamba kwa sasa ana jumla ya umri wa miaka 43. Alizaliwa eneo la Ipembe, Singida, maeneo katikati mwa Tanzania. Kwa mujibu wa jarida maarufu la masuala ya fedha yani Forbes, ana utajiri wa dola bilioni 1.5 na ni wa pili miongoni mwa watoto 6 wa Gulamabbas Dewji na Zubeda Dewji.
Alisomea elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha, baadaye alisomea elimu ya sekondari katika shule ya kimataifa ya Tanganyika IST jijini Dar es Salaam. Alisoma masomo zaidi ya sekondari Marekani katika jimbo la Florida mwaka 1992. Alisomea chuo kikuu cha Georgetown jijini Washington DC na kuhitimu 1998 akiwa na shahada ya kwanza ya biashara ya kimataifa na fedha na masuala ya pili masuala ya dini. Baada ya kufuzu alirejea Tanzania na kuanza kushiriki katika usimamizi wa kampuni ya Mohammed Enterprises Limited, yani METL, iliyoanzishwa na babake 1970. Alihudumu kwa miaka miwili kabla ya kuwa afisa mkuu wa mtendaji huu wa klabu hiyo, huku wadhifa ambao ameendelea kuushikilia hadi sasa. Dewji pia ni mpenzi wa michezo na amewekeza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club inayocheza ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo pia ni mfadhili mkuu kwa sasa. Mo ndiye tajiri namba 1 Afrika Mashariki na pia miongoni mwa matajiri wenye umri mdogo zaidi barani Afrika. Tathmini ya ukuaji wa uchumi wa biashara na ya hapa nchini Tanzania. Katika kutathmini kuhusu ukuaji wa uchumi Tanzania, Mo ameeleza kuwa kutokana na mtazamo wa dira ya nchi, hali ni ya kutia moyo. Tanzania inakuwa kwa asilimia 6.5 dhidi ya wastani wa ukuaji wa Afrika ambao ni asilimia 3. Mfumuko wa bei wa chini ya asilimia 3.5. Hii ni habari nzuri hapa nchini Tanzania. Siri ya ufanisi wa Mohamed Dewji kujituma. Anaeleza ni lazima vijana wawe na nidhamu, kuwa na muda wa kulala, kuamka na kufanya kazi. Binafsi anaeleza kuwa huamka kila siku saa 11 alfajiri na hufanya kazi kwa saa 80 kwa wiki. Kusoma zaidi, anahusia Watanzania hususan vijana wajenge mapenzi ya kusoma. Watanzania hatupendi sana kusoma, ni heri kusoma umbea kuliko content inayotuongezea elimu. Kujikita katika biashara ndogo, hii ni kwa madhumuni ya kutengeneza akiba ambayo anaeleza inakuwa na msingi wa vijana wanapokwenda kutafuta mikopo ya kujiendeleza. Inakuwa na uzito zaidi katika kufanikiwa na kupata mitaji ya kupanua biashara zaidi. Hii ni moja ya episode fupi kabisa ambayo ni mazungumzo ya Mohamed Dewji alipokuwa akifanya mahojiano na kituo cha BBC Swahili ya pale nchini London na Salim Kikeke. Katika mahojiano hayo ameweza kueleza vitu vingi kama nilivyokueleza hapo awali, lakini sijui wewe utakuwa una comment gani kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo Mohamed Dewji ameweza kueleza katika interview hiyo aliyofanya na Salim Kikeke. Niachie comment hapo wewe ni kwa kiasi gani masuala haya yameweza kukugusa ama ni upande upi umeweza kukugusa zaidi kwenye mahojiano hayo. Kufika hapo inakuwa sina la ziada. Go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.